Kwa majina naitwa Francisco Amos, ni afisa mauzo na usambazaji Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Kanda ya Ziwa. Ni kweli tumekuwa ni moja wa washiriki wa maonyesho haya ya sita ya teknolojia ya madini ya kimataifa yanayofanyika hapa viwanja vya Bomba Mbili PZ mkoani Geita, na tumekuwepo hapa toka siku ya kwanza, yani tarehe 20 ya mwezi huu, na leo tarehe 30 tunahitimisha. Kama unavyoona wateja wanaendelea kutembea banda yetu. Kiujumla niseme wananchi wa Geita na wakazi wa Geita kwa ujumla wametupokea kwa uzuri sana, wametupokea kwa mikono miwili, wamependa huduma, wamependa bidhaa ambazo tumezitoa, na hii imetupa picha, licha ya kwamba ni mara yetu ya kwanza kushiriki, lakini imetupa picha nzuri kwamba wakati mwingine tuje vizuri zaidi hapa mkoani Geita, kwani wananchi wamependa bidhaa zetu na huduma na wameonyesha uhitaji mkubwa. Pengine naweza nikasema tofauti na ambavyo tulitarajia, tulikuja kama kuona kwamba bidhaa watazipenda na nini, lakini majibu yamekuwa mazuri kwa wametembelea wengi, bidhaa zimechukuliwa za kutosha, tumepata mawakala wa kutosha na wasambazaji wengine wa kutosha. Message kubwa ambayo tunaipeleka kwa wanageita, wana Kanda ya Ziwa na Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba hasa wakulima na wadau wote ambao wanahusika katika sekta nzima ya nafaka na kilimo kwa ujumla, ni kwamba Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imetengenezwa maalum au iliundwa maalum kwa ajili ya kuwa jukwaa litakalowanufaisha wakulima. Kwa niendelee kutoa wito kwa wakulima kama nilivyosema awali kwamba wao waendelee kulima mazao yao, waendelee kulima kisasa, waendelee kuboresha mashamba yao, waendelee kuboresha vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye kilimo ili kusudi waweze kupata mazao ya kutosha, kwani fursa au soko ya bidhaa zao lipo, na Bodi ya Nafaka ni jukwaa muhimu sana na la maana sana ambapo wao wanaweza kuuza mazao yao. Kwa wanageita na Watanzania waendelee kulima, na niwaambie tu wanageita wengine wanauliza kwamba baada ya hapa bidhaa watazipata wapi? Tayari bidhaa zetu ziko madukani hapa Geita kwenye supermarkets, kama pale RK Supermarket utazipata na maduka mengine utazipata kwa bei nafuu na bei nzuri kabisa. Kwa uhakika wa bidhaa zipo, na wakati mwingine tutakuja vizuri zaidi na bidhaa nyingi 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 na nyingi zaidi ambazo wananchi wameziulizia. Changamoto kubwa ambayo tumeiona ni wananchi wengi hawana elimu ya kutosha, hasa linapokuja swala la ubora wa chakula. Tumeona wengi wana notion fulani au wana mitazamo fulani kuhusu ubora wa chakula. Kwa sisi tumechukua changamoto hizo, na wakati mwingine tutakuja basi vizuri zaidi hasa katika sekta ya ubora. Tutakuja vizuri zaidi kusudi tuwaelezee wananchi wetu ubora ukoje wa bidhaa, hasa katika hiyo sekta ya ubora ndio tumeona kuna changamoto ya uelewa na mahitaji.